Yes, sasa bana, nimefanikiwa kupata wanayanga wakiwa wamewatembelea tawi la Simba, ambapo tayari wanasimba walikuwa pia kwenye ujenzi wakiendelea na ujenzi, ambapo hawakusita kuwatembelea siku ya vibe lao. Walikuwa na shangwe kiukweli la kutosha, lakini mwenyekiti wa tawi la Simba alifanikiwa kuwashukuru na kutoa baadhi ya maneno ya shukrani ambayo yalikuwa yamebeba furaha kubwa sana kubwa sana kwa wana Yanga. Nimepata nafasi ya kuongea na uongozi wa tawi la Mahenje kutoka huko Mbozi, Songwe, Tanzania. Sasa karibu.
Mimi kwa jina ninaitwa Sanchez fundi legendari kutoka hapa hapa Mahenje, na ndio mwenyekiti wa watu hawa unaowaona mbele yako.
Bana, mimi kiukweli nilikuwa napita pita, lakini nikakutana na hii mbanga ya vigelegele, shangwe la kutosha. Sasa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli kama unavyojua sisi ni Yanga na ni timu ya wananchi na ni watu ambao tumechukua ushindi au tumechukua ubingwa katika msimu huu bila kupigwa na timu yoyote, bila kupoteza. Na ni ubingwa wetu wa 28. Ukisoma tisheti hapa inajieleza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweka vibe la kutosha, ndio maana unamuona kila mmoja, hakuna mnyonge hapa, kila mmoja anatetema kama Mayele Mwamba.
Ndio. Yes, sasa nataka tuwadhihirishie kwamba Mahenje kuna watu ambao wanapenda mpira, lakini pia Mahenje kuna watu wanaopenda michezo. Sasa nimeona kuna kijiwe hapa ambacho hicho kijiwe mimi sijaelewa ni kijiwe cha ndo jiwe lenu la msingi la Yanga.
Yente yente ndio jiwe letu la msingi boy.
Sasa vipi, changamoto gani mmezipata kulikamilisha hilo jiwe?
Katika kazi ambazo zilikuwa nyepesi sana chini ya jua toka nimeumbwa na Mwenyezi Mungu ni pamoja na kusimamia hiki kitu. Kwa kweli kulingana na umoja, mshikamano ambao wanachama wangu wa Mahenje wamenionyesha kama mwenyekiti wao, wameonyesha kila sababu, wamefanya kila nguvu wanayoweza, wametumia nguvu moja kuhakikisha kwamba tawi linaenda safi kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika vitu ambavyo havikuwa na changamoto nyingi ni pamoja na ujenzi wa tawi hili. Kitu ambacho nataka nikuthibitishie ni kwamba tawi hili limejengwa ndani ya siku moja na limepakwa rangi siku moja na limeandikwa maandishi siku moja. Kwa hiyo katika vitu ambavyo naweza nikajivunia kama chairman ni pamoja na ujenzi wa tawi hili boy.
Lakini pia mwenyekiti wa Yanga bana alikuwa na neno kwa wapinzani wao.
Ya shina letu tumeandika kwamba wataiga. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni vinara au sisi ni wabeba maono, tumebeba maono ya Tanzania, tumebeba maono ya Yanga. Lakini tukizungumzia wananchi, hata wale wenzetu wa upande wa pili tunaamini kwamba ni wananchi. Kwa hiyo tunachokijua sisi kwamba tumeanza na wao watafanya nini? Wataiga. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaweza kuambia mwandishi wa habari ni kwamba sisi hiki ni moja tu tumeanza, lakini tunakupa miaka miwili utaziona kosta nyingi sana zimeandikwa.
Ndugu mtazamaji wa Maputa TV, unaambiwa kwamba wanayanga bana ni watu ambao kwanza wana umoja, alafu pia ni watu ambao hawabagui kiukweli. Hata ukiwa mpinzani vipi lazima watakuchangia au vipi?
Yes.
Sasa kitu ambacho kipo na nimekijua kwamba wanayanga wa Mahenje ni watu ambao wanataka na wanatamani kufika sehemu kubwa zaidi ya walipofikia sasa hivi. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani unashindwa kuwa mwananchi? Wewe ni nani unashindwa kuwa shabiki wa Yanga kama walivyo wana Mahenje? Na ni nyomi kiukweli, ni watu wengi ambao kiukweli ukiwatizama una enjoy bana. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu Mahenje imeonyesha kwamba kuna vinara na makonki, yani wale wazito wazito kabisa ambao wanafanya mambo ambayo yako moto sana, kwa sababu imagine mtu anafanya kitu kwa siku moja, kila kitu kinakamilika siku moja. Sasa wewe ni nani ushindwa kusherehekea nao? Samahani, mimi kitu ambacho nahitaji kutoka kwa wanayanga wananchi, nataka mpige shangwe moja kubwa, miruzi ya kutosha.
Kuwa wa kwanza kupata video kijanja zaidi, gusa alama nyekundu chini ya video yako.